Kwenye hili eneo la mlima Simike, eneo hili la Mbembela, kata ya Nzovwe, tarafa ya Iyunga, gari lenye usajili namba T 537 DNC na tela lake T 241 ARG aina ya FAO likiwa limebeba kemikali aina ya salfa, likiwa kwenye barabara ya Mbeya kuelekea Tunduma, fika kwenye eneo hili ambalo nimelitaja, dereva alishindwa kulimudu gari kwenye huo mteremko, na matokeo yake likasababisha ajali ya kugonga magari 6, bajaji 4 na pikipiki 1, na matokeo yake kusababisha vifo vya watu wawili mpaka sasa na majeruhi 10. Kwa hiyo majeruhi wanaendelea na matibabu katika hospitali yetu ya kanda Mbeya. Tunaamini hali yao inawezekana ikaendelea kuimarika kutokana na juhudi zinazofanywa na madaktari tulionao katika hospitali hii. Sasa hivi tunachokifanya kama mnavyoona, vyombo vinaendelea kutoa haya hilo gari lililoangusha hiyo iliyomwaga hiyo salfa hapo na kupata ajali, na vile vyombo vingine ambavyo vimeharibika vimekwisha tolewa barabarani. Baada ya muda barabara tutaifungua ili magari yaanze kupita na kuendelea na safari kama kawaida.
Nilikuwa eneo la ajali minamo ya jioni ya leo. Gari kubwa aina ya semitela likiwa na mzigo lilikuwa limeferi breki mlima Mbembela. Lilipofika kwenye kituo cha Mbembela, dereva alijaribu kupita kushoto kwake, lakini matokeo yake alivyozidi kwenda mbele, alivyopisha barabara kubwa, yeye akapita kushoto. Gari lilivyokuwa linazidi kusogea mbele, akataka aingie barabara kubwa. Alivyoingia barabara kubwa ndo amefanikiwa kugonga bajaji nyingi. Nilizoshuhudia mimi bajaji ni bajaji 5 na gari ndogo ambazo sina idadi nazo. Kwa kweli watu wameumia sana, wengine wamefariki dunia hapo hapo. Kwa kweli ni ajali mbaya mno. Yaani kwa wakazi wa hapa Mbembela, maombi yetu makubwa jamani ni barabara. Barabara imekuwa ndogo, barabara imekuwa nyembamba mno. Aidha ajali iliyotokea leo, barabara zingekuwa kubwa, zingekuwa pana, iwezekana hii ajali isingetokea. Kwa kweli maombi yetu makubwa kwa sisi wakazi wa Mbeya ni barabara. Barabara ni finyu mno na ni chanzo cha hii ajali.
Kwa kweli kilichotokea kinasikitisha. Isitoshe ni kwamba barabara yetu kama alivyozungumza ndugu yangu awali kwamba barabara yetu kwetu ni ndogo, afu msongamano wa watu umekuwa ni mwingi, bajaji zimekuwa ni nyingi. Pia yani hata wakazi watembea kwa miguu pia tu ni watu ambao ni wengi. Kwa hiyo barabara zetu kwa kweli ni ndogo kwa mkoa wa Mbeya, waweze kutusaidia kwamba barabara ziweze kutanuka. Yani tunaomba kwa hilo. Yani hakuna kitu ambacho tunakililia sisi wananchi kwamba sisi barabara yetu kwetu huku Mbeya ni ndogo. Limefeli brake kutoka Meta likiwa linashuka kakasi akiwa anapiga honi. Kweli akashindwa namna ya kuweza kujinusuru, ikabidi kweli avamie bajaji kwanza, bwana Costa ikawa ikibeba abiria inayoenda Tunduma. Ikagonga nali pale Costa ikaangukia pale Kaoshi. Lakini kwa bahati nzuri Mungu Sasumani ameweza kuwanusuru wale waliokuwa mule. Ikaja kwanza kuvamia bajaji, bodaboda. Kweli ilikuwa ni ajali ya kusikitisha. Ni ajali ya kusikitisha mpaka sasa ninavyoongea, mpaka ninavyoongea hivi sasa kwa kweli tunashindwa hata cha kuongea kwa sababu watu kweli wameathirika. Tumeokea watu wengi wapo hospitali. Kuna wengine ambao wamejeruhiwa kweli, wengine wako majeruhi, wengine walishafariki. Kweli watu ni wengi washafariki. Na imani ya kwamba nawashukuru sana jeshi la polisi ambao tumeweza kushirikiana na wananchi mpaka sasa, mpaka muda huu tupo nao na gari la zimamoto tunalo mpaka muda huu kwa ajili ya kushirikiana kwa ajali ambayo iliweza kutokea hapo.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.